Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Leo Januari 24 mwaka 2024, siku hii ya leo ni maandamano ambayo yanafanyika pale katika jiji la Dar es Salaam, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wake Freeman Mbowe amekuwa akifanya maandamano pale, lakini kumekuwa na makundi mawili kati ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu naye pia akiwa anafanya maandamano kwa kuwa ni makundi mawili. Yeye ameanzia pale airport na kuelekea katika ofisi za UN Posta pale. Sasa bwana Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila anawataka wakazi wa mkoa huo kuendelea kuhudumisha tunu ya amani iliyopo kwa sasa, akieleza kuwa endapo kama kutatokea hali ya uvunjifu wa amani kila kitu kitasimama, kwa sababu hakuna ambaye ataendelea na kazi au kufanya biashara kujiingizia kipato, ambapo hatima yake uchumi wa nchi utadolola. RC Chalamila ametoa kauli hiyo leo wakati alipokuwa akizungumza na wananchi pamoja na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliofika katika kituo cha mabasi cha Malamba mawili kwa ajili ya kushiriki zoezi la usafi, huku akikusanyika kwa ajili ya kufanya maandamano ambayo yamepata kibali cha serikali. Na nukuu kile ambacho amekizungumza hapa RC Chalamila: ndugu zangu, amani ni kitu muhimu sana kuendelea kuitunza, kwa maana pakichafuka hapa hakuna ambaye atabaki salama. Ndugu zetu Chadema waliomba kibali ili kuandamana kwa ajili ya kufikisha malalamiko yao kwenye sehemu zinazohusika, na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam natoa ahadi ya kutatua changamoto zao ambazo zitakuwa ndani ya mamlaka yangu. Hayo alikuwa ameyazungumza RC Chalamila wakati akiwa anawaambia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Then yeye akaendelea pia na mambo yake ya usafi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwa hiyo ninapongeza tena ndugu zangu wa Chadema niliowakuta hapa Ubungo kwa kuwa na weledi mkubwa wa kufanya maandamano ya amani. Ujumbe lazima wakaufikishe mahali ambapo panastahili, na mimi kama mkuu wa mkoa yanayonihusu nitayachukua. Na jambo mojawapo nililochukua ni kuhusu soko. Mwenyekiti wa huyu ndugu yangu wa Chadema amezungumza soko pale Kimara, lakini mwenyekiti wa CCM amezungumzia vile vibanda vya wafanyabiashara. Yote haya mwenyekiti nimeyabeba.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.